Dabi hii ni kama saa ya ukutani, kila mtu ana haki ya kuiangalia, tena iko sebuleni. Dabi ya safari ni saa ya ukutani iliyokuwa sebuleni. Saa ya ukutani hata mgeni anaangalia, wewe mwenyeji unaangalia, tofauti na saa yako ya mkononi. Kwa nini? Safu ya ulinzi ya Yanga na Simba zote ni kama jiko la gesi, linawaka haraka na linazima haraka. Zinaweza zikafanya makosa, zinaweza zikarekebisha makosa.
Kwenye hiyo hiyo dabi ya Machi 8. Tunaweza tukasema kwamba mtu yoyote anaweza kunyolewa kwa matokeo yoyote atakayotokea kwenye mchezo ule kwa upande wa makochi.
Dabi hii ni kama saa ya ukutani, kila mtu ana haki ya kuiangalia, tena iko sebuleni. Dabi ya safari ni saa ya ukutani iliyokuwa sebuleni. Saa ya ukutani hata mgeni anaangalia, wewe mwenyeji unaangalia, tofauti na saa yako ya mkononi. Kwa nini? Timu hizi zinakutana kipindi ambacho zinafanana matukio, zinafanana ubora, zinatofautiana ubora. Unanielewa vizuri? Na ukiziangalia namna zinavyocheza unagundua yoyote anayekuwa na nidhamu anapata matokeo. Kwa mfano, safu ya ulinzi ya Yanga na Simba zote ni kama jiko la gesi, linawaka haraka na linazima haraka. Zinaweza zikafanya makosa, zinaweza zikarekebisha makosa. Hawa wote mimi nimewafanyia utafiti, wanafanya makosa sana kwenye kudefend turnovers. Kwenye football turnovers ni kipindi ambacho mpira ulikuwa kwenye himaya yako, ghafla kwa kutoka, ukakutoka kwa namna mbili, ukatibuliwa na wapinzani kwa maana interceptions, ama ukafanya wewe kitu ambacho kinaitwa fumble. Fumble, umepiga pasi haijafika, ndio alitumeona kina Chemba anafungisha fumble ile. Fumble, umepiga pasi haijafika, mlitaka kupasiana hamjafikishana, ndio inakuwa fumbles. Lakini pili, interception, watu wameingilia, mmetibuliwa. Timu hizi ukifanya destruction ya turnovers wanafungika. Simba wamefungwa kwa turnovers, Young Africans wamefungwa kwa turnovers. Sasa hili ndio jiko la gesi. Safu zao za ulinzi Simba na Yanga ni kama jiko la gesi. Na waka haraka, linazimika haraka. Wanaweza kucheza vizuri, ukiwa pressurized tu wamezimika haraka. Wote wameruhusu magoli ya turnovers. Sasa kuelekea dabi ni mechi ambayo huwa inazalisha makosa ya namna hiyo. Ndio maana nikasema hii ni kama saa ya ukutani ambapo kila mtu ana haki ya kuangalia dabi hii. Ndio maana unaona maneno sio mengi. Timu hizi zina ubora sana kwa wakati kuliko rekodi ya huko nyuma. Na Arajiga wanamsingizia tu. Timu ni bora wakati huu. Waende uwanjani tukazione zinavyocheza kuliko kutafuta mambo ya nje ya uwanja. Hawa ni mashabiki ambao wamezoesha kushinda nje ya uwanja. Ndio wanatumwa mpaka kwa waganga wakachukua ilizi. Mashabiki wa hizi timu ndio wanatumwa mpaka kwa waganga. Ndio wananyunyizaga dawa hawa. Wanasindikizwa na makomando wao kunyunyiza dawa. Wanazunguka. Sasa nafikiri shabiki kama huyo yeye anachoamini si uchawi tu. Hawa mashabiki utasikia tu hajapita mlango huu. Hajapita, wanaacha kuangalia makosa. Nimeshakwambia hizi timu zote kama jiko la gesi zinawaka haraka, zinafungwa kwa turnovers na hasa fumble hii. Kwa maana mipira yao wanafanya makosa, nataka piga pasi haifiki Chemaroni. Huku nako ndo huko mtu anaenda kupiga pasi imekataa, mtu ameiwahi hivyo. Tuliona magoli ya Azam yote yalifungwa katika na turnover. Ile la kwanza ile turnover, mtu anaenda katika hit pass turnover ilikuwa ni fumble, mtu kainyang'anya kaenda ndani hivyo. Da turnover. Sasa timu zina makosa. Yanga African tuliwashuhudia wamecheza na nani wale? Wale walikuwa nani? Hawa nani? Mashujaa. Walikuwa wanafanya turnover. Wanaenda wananyang'anywa mpira katikati wanafungwa. Sasa haya ni makosa ambayo kwenye timu yapo. Shabiki anatakiwa ajue. Mkifanywa fumbles mnafeli, mkifanywa interceptions mnafeli. Kwa hivyo ndio mapungufu yaliyoko kwenye hizi timu, kama jiko la gesi kwenye kujilinda. Unawaka haraka, lazima haraka.
Lazima
Zitakufurahisha wakati wamekuchanganya. Sasa mnakwenda kwenye dabi, haya ndio makosa yanaweza kusababisha hizi timu. Na dabi tumesema ni saa ya ukutani, kila mtu ana haki nao, akiangalia sana iona pale.
anaiona.
Hii dabi kama saa ya ukutani. Kwa hivyo panahitajika sana utulivu. Lakini ukienda mbali, kwa Young Africans ukiniangalia kikosi chao nasema Dube ni kama chaga, ikivunjika wanalala chini Yanga.
Ukiona maana gani Mkalaboko?
Dube hana mbadala kwa Young Africans. Ile ndio chaga.
Musonda yupo pale.
Sio mbadala Musonda. Dube unaona mechi hata ende wanamvumilia hivyo. Namba 9 hawana, alikuwa ni Baleke. Musonda bado hamtumii kama namba 9. Hata hivyo unaona kocha bado hamtumii. Kwa hiyo Dube Young Africans hana mbadala, ni kama chaga, ikivunjika mnalala chini.
Kwa lazima acheze.
Chaga kwenye kitanda. Dube ni kama chaga kwenye kitanda, hana mbadala. Na ndio maana unaona kwenye nafasi yake anaaminiwa. Kwa nini? Anacheza vizuri Dube, anafunga magoli vizuri, lakini amekosa mbadala Young Africans.
Ndio.
Na ndio maana anaaminika. Wanampenda. Ndio maana mechi anaweza kacheza Dube anamaliza. Hana mbadala. Sasa hiyo ndio chaga. Ikivunjika mnalala chini.
Haiwezi kuwa athari kwa Young Africans.
Sio athari kama ana perform. Sio athari. Athari ni kama labda kama anapata majeraha. Sawa, anaweza kumweka Musonda, lakini Dube amefix, amepata quick fix. Sasa hivi katulia.
Na ndio sasa mbadala ana ndio Chaga ile. Ikivunjika ile sasa Young Africans eneo la mwisho wanakuwa na option tofauti sasa kuliko kumtumia Dube.
MKALABOKO, dabi huenda ikaamuliwa kwenye eneo la kiungo.
Ni kweli dabi inaweza kaamuliwa kwenye eneo la kiungo kwa sababu eneo la kiungo Simba na Yanga ni kama kupe na nyigu. Kupe na nyigu kwa maana timu zote zinahitajika ziplay, zicheze, wanasema lens play game style. Lens play game style ni kwamba timu hizi lazima zijilinde kushambuliwa na zijilinde kushambuliwa. Zijilinde kushambuliwa, zijilinde kushambuliwa. Zijilinde kushambuliwa, zijilinde kushambuliwa, zijilinde kushambuliwa. Zijilinde kushambuliwa, zijilinde kushambuliwa. Unaona ikaone. Tunasema lens play game style. Ujilinde kushambuliwa, ujilinde kushambuliwa. Ni neno moja lakini lina maana hivi. Kujilinda kushambuliwa kwanza ni eneo lako. Kujilinda kushambuliwa pili ni kwenye eneo la mpinzani anapokuja kwako. Ndio lens game play style. Ujilinde kushambuliwa, ujilinde kushambuliwa. Falsafa iko kwa makocha. Ujilinde kushambuliwa, ujilinde kushambuliwa. Ni maneno yanaona yanajirudia yakiwa na kazi. Kushambulizi za kwanza ni pale tunapokuwa kwenye eneo letu ambako tuko kwenye defensive unit, wale wapinzani ndio attacking unit. Eneo la pili ni pindi ambapo tunakuwa wao wako kwenye defensive unit, sisi tuko kwenye attacking unit. Kule kule nao tusiwaruhusu watushambulie, kwa sababu yako mashambulizi ambayo yanaweza yakatengenezwa mkiwa mnashambulia mkashambuliwa. Mjilinde kushambuliwa. Yako mashambulizi ambayo yanaweza yakatengenezwa mkiwa mnashambulia, mkiwa mnashambuliwa, kujilinda kushambuliwa. Tunaelewa? Ndio maana nasema mjilinde kushambuliwa, mjilinde kushambuliwa. Hii ni football, nimejaribu kuleta maneno yale ya falsafa za mpira kwa Kiswahili. Kwa hiyo mwambie mtu mjilinde kushambuliwa, mjilinde kushambuliwa. Nyinyi mkiwa mnaenda kwao, wao wakiwa wanakuja kwenu ili muitengeneze. Sasa kwa nini nilisema kwamba safu ya ulinzi ya Simba ni nyigu, na safu ya viungo wa Yanga ni nyigu na Simba nimesema ni kupe kwa sababu moja. Hizi timu mbili kwenye safu za ulinzi na safu ya ushambuliaji iko tofauti. Simba wamezidiwa na Yanga kufungwa nafikiri goli moja kama si mawili. Uzuri wao na safu nzuri kidogo ya kujilinda kwa pamoja kama timu. Ya defensive unit yao iko vizuri. Young Africans hawajafungwa magoli mengi sana, lakini na wao kwenye attacking units wana nguvu zaidi kuliko defensive unit. Kwa hiyo safu yao ya ulinzi imejikita kushambulia sana kuliko kuzuia kushambuliwa. Simba inang'ang'ana, ndio maana nikasema wao ni nyigu, nyigu wanang'ata, lakini hao wengine ni kupe wanang'ang'ania. Kwa hiyo wanajitahidi sana kung'ang'ania kutokuruhusu kufungwa. Sasa hiki ndio kitu ambacho naona kinakwenda kutofautisha hizi game pindi ambapo timu zote mbili zinaenda kukutana kwenye hiyo dabi. Kwa hiyo ni dabi ambayo ipo katika sura ya namna pekee.
Shukran sana MKALABOKO.
Asante sana jamani, asante.